Tuungana naye mwandishi wetu Dan Mwendwa ambaye anatuarifu kwamba vijana hapa nchini Kenya wamehimizwa kuonyesha vipaji vyao na kutumia kikamilifu programu za msaada zinazotolewa na serikali, huku taifa likiendelea kukabiliwa na viwango vya juu sana vya ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana. Wito huo ulitolewa na kocha Austin Ouma wakati wa mashindano ya soka ya shule mbalimbali yaliyozikutanisha shule binafsi kutoka kaunti za Nairobi kadhalika Kiambu. Na akizungumza katika hafla hiyo, Ouma alisisitiza umuhimu wa kutambua vipaji katika ngazi ya mashinani, akibainisha kuwa vijana wengi wenye vipaji bado hawajagunduliwa vijijini. Washiriki na wadau pia walielezea manufaa ya kijamii yanayotokana na michezo ya shule. Andrew Hodari alisema mashindano kama hayo huwapa wanafunzi fursa ya kuingiliana, kujenga ujuzi wa kijamii, kadhalika kukuza moyo wa ushirikiano. Aliwahimiza vijana kushiriki kikamilifu katika michezo ili kuendeleza vipaji vyao vya asili kwa kuongeza ujuzi unaohitajika zaidi katika dunia ya sasa.
Swala hili limeweza kuwa la manufaa zaidi, hasa tukiangalia mtaala mpya wa kiumilisi ambayo pia imechangia sana na kuzungumzia na kupiga jeki masuala ya kandanda na kukuza vipaji.
Huwa natembea kwa kijiji, naleta watoto pamoja ili wasifanye hizo mambo zingine mbaya. Ile siku wajaenda shule wanakuwa na mambo mingi.
Siku hizi vijana wengi wanarandaranda mtaani, wanajihusisha na madawa za kulevya, lakini ukimleta kwa mpira inamsaidia sana, anapata marafiki na anazidi kujiunga sana na kuencourage watoto wengine.